Tunapenda mpira na tunaufahamu mchezaji, basi hizi ndio tabia zake. Kwa hiyo hata sijui niseme nini, sina la kusema zaidi, ni kwamba bahati haijakuwa ya kwetu, hatujaweza kuqualify kwenda robo finali, basi shughuli imeisha.
Wachezaji ni kama walikuwa wamechoka vile. Watu wengi wanasema mechi ya Al Hilal walitumia energy kubwa sana.
Huko mimi sipo kwa sababu mimi so physician, sio kocha, siwezi kusema chochote kwamba eti wachezaji walichoka ama walikuwaje. Mimi nimeona wamecheza vizuri, bahati mbaya tu hatukuweza kupata mabao. Basi ukiniuliza swali la kwamba eti sijui nani alichoka, nani alizidiwa, hapana. Mimi nimeona kama dakika zote 90 tumecheza vizuri, kwa hiyo hatujapata goli tu, kwa hiyo ndicho nilichokiona.
Dakota, ilikushangaza kuona Pacome kuanza kwenye mchezo wa leo?
Haiwezi kunishangaza kwa sababu wachezaji wamesajiliwa ni wengi na mwalimu ndio ambaye anaishi na wachezaji, anajua utimamu wao, kwa hiyo yeye ndo anajua aanze na nani amalize na nani. Sisi swala la kwenda kujifanya sisi makocha ambapo hatujui hata wachezaji wamelala vipi, wameamka vipi, hilo siwezi kulisema.
Tayari mmeshamalizana na Champions League, mnarejea Tanzania Bara, nafasi ya pili bado mtani anaongoza, lakini pia bado mtani yupo kwenye mashindano ya kimataifa. Nini neno lako kwa wachezaji kuhusiana na kilichotokea leo kurejea kwenye NBC?
Wachezaji, kila mchezaji unayemuona pale anajua wajibu wake ni nini. Mengineyo yanayokuja yote ni matokeo ya hali ya mchezo wa mpira wa miguu, ambapo ndivyo ambavyo unakuwa. Kwa hiyo wachezaji wanajua wajibu wao na wanajua baada ya hapa tumeharibikiwa, basi wanajua nini waweze kukifanya ni kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mazuri, kwa sababu endapo tutakapochukua ligi ubingwa tutapata kushiriki tena mashindano kama haya ambapo tutakuwa tushajiuliza na tunajua nini tunakifanya.
Huko mtaani kuna watu mmewapa maneno Dakota, una nini la kuzungumzia?
Maisha yangu huwa siangalii watu wa mtaani, mimi naishi katika uhalisia wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu hizi ndo tabia zake, kwa hiyo sioni cha ajabu hapo. Yes. Kutamba sasa si ndio ladha ya mpira. Kwa hiyo hata sisi tunashinda tunatamba. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kutulia, kusikiliza wanachozungumza basi, kwa sababu maneno sio mkuki bwana.
Lakini
Sawa, wao wamekaa mwaka robo muda mrefu, sisi tumecheza fainali, tumecheza ile tumewafunga Mamelodi tukadhulumiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika hali halisi ya mpira. Alafu angalia muda ambao sisi tumeutumia kufika hizo hatua ambazo wao wameishi muda mrefu, na wao hatua hizo nani kakaa muda mrefu, kwa sababu sisi tulipotoka na matatizo tulitoka katika wakati ambao timu yetu ilikuwa na mambo mengi, tukajitengeneza kwa muda mchache sana, tumeweza kuwa sisi ni washindani wa kuweza kufikiria hatua za juu kuliko vile zamani ambapo tulikuwa tunafikiria usifungwe kudhalilika, lakini sasa hivi tunafikiria hatua za juu. Bahati mbaya leo haijakuwa ya kwetu football.
Dakota, ameondoka leo hapa vizuri, hakuna kilichoharibika. Una nini la kuambia watu wengine wao, huenda ingetokea hivi tungesikia viti hakuna ama mabomba hakuna?
Hii ndo maana halisi ya wananchi. Wananchi ni watu wa football, wanaelewa football tabia zake. Ukishaelewa football tabia zake, wala nyumbani huwezi kumtia konzi mtoto.
Neno lako kwa mashabiki zako wa Yanga ambao wamejitokeza
Mashabiki wa Yanga niwaambie tu kwamba mpira hizi ndo tabia zake, kwa hiyo tuyapokea matokeo. Leo ishaisha. Hata uongee ushike, yani ushike Biblia ushike na Korani huku ukiongea hakuna kitakachobadilika. Hili limeisha, tushamalizana nalo, bahati yetu haijakuwa ya kwetu. Tunaangalia sasa namna gani ambavyo tunaweza kwenda kushiriki katika ligi, turudi kwa nguvu, tuweze kuona namna gani tunatetea taji letu. Hiyo ndo shughuli, yani hilo ndo jipya, hilo ndo la msingi na jipya.
la msingi
Haya ya leo yameishaishia hapa. Hata uongee ufufue watu waliokufa, hakuna kitakachobadilika siku ya leo. Ndio tabia za mpira, ndio tabia imeisha hiyo.
za mpira. Shukrani.
Asante sana.